Of course ni usiku wa kumtambulisha msanii wa kike wa kwanza kwenye record label ya kwake msanii Nandy, na kuna mengi lakini tayari Nandy ameshafika kwenye red carpet. Tuko naye hapa, mimi naitwa Vidox, karibu tusikie machache kuhusiana na usiku wa leo na kuhusiana na msanii huyu ambaye anamtambulisha. Nandy, hongera kwanza kwa siku ya leo.
Okay. Asante, asante sana.
Sawa, tuanzie na hii hapa Three Hearts ina maana gani wakati tukiwa tunajua tayari tushafahamu jina la record label?
I think tukifika kwenye venue pale tutajua maana ya Three Hearts. Yeah.
Okay. Unasema namtambulisha msanii mmoja na ni wa kike. Hebu mzungumzie msanii ambao unamuintroduce leo.
Kwa haraka haraka niseme tu namzungumzia binti mdogo, mtoto ambaye ametoka kwenye familia duni and very talented, ana kipaji sana, mpole and msikivu, ana kiu ya kufanikiwa.
Okay, kabla hatujamsikia uwezo wake, kilichokushawishi mpaka ukasema umsaini ama ndo uanze naye kwenye lebo yako ni kipi?
Uwezo wake wa kipaji chake ndo kilichonisukuma mimi kuweza kufanya naye kazi.
Kwenye nini? Maana tushasikia wengine kama wengine wanasifiwa kwenye kuimba na kuandika. Yeye hasa wapi mkali?
Vyote anavyo, kuimba na kuandika.
Unamuona kwenye nafasi ipi hasa kwenye muziki ambao tayari wewe ni mtoto wa kike huko?
Nafasi kubwa sana kama akielewa nini anataka kufanya. Tunaongea sana na namshauri sana, lakini pia yeye ni mtu mzima, kuna anayoyachukua, mengine anayaacha. Lakini kama akiiweka ile vision ambayo tunaiongea in a serious way, akiwa serious, ni msanii mmoja mkubwa sana.
Okay, Nandy, tukio ni kubwa leo. Watanzania wengi wanasubiria kuona nini kinatokea. Wewe kama CEO wa lebo ya African Princess Label, hebu waambie neno moja Watanzania, nini ambacho watakiona na watabe surprise kutoka kwa msanii mpya?
Surprise tu ni hiyo tu kumsikia akiwa akipanda pale juu. Mi niwaambie tu Watanzania ambao wanasubiria support yao ndo tunaitegemea. Lebo ndo mpya na msanii ndo huyo ambao tunamtambulisha sasa hivi tu muda sio mrefu. Tunaamini sio kila mtu ni perfect na kila mtu anakuwa na ile perception yake. Kila mtu sasa hivi ana perception yake kichwani bado hawajaona. Lakini niwaambie tu msanii ni mkali sana. Na tunahitaji support yao kubwa sana.
Okay, umemficha sana msanii Nandy. Umejitahidi sana, tukupongeze pia kwa hilo. Kwa nini umeamua kumficha vile na labda hajulikani kabisa kwa Watanzania, maana hatujaona hata popote akiwa anasambazwa hata picha zake. Na anatoka wapi?
Utaamini baadaye. Hautaamini baadaye. Kiukweli tu nikielezea hapa nitakuwa nimeshakata uondo wote. Najua nyinyi wenyewe wote hapa wengi hamumjui.
Okay.
Mtamuona pale.
Tunasikia sikia tu.
Mnasikia sikia, of course ni mbongo, mtoto wa kibongo kabisa, Mswahili kabisa.
So mbongo au?
Sawa, tuko kwenye red carpet. Nyuma ya mafanikio ya mwanamke yuko mwanaume. Hatujamuona mumeo Billnass hapa. Vipi?
Anaumwa. I hope atakuja, lakini anaumwa, yuko serious kabisa anaumwa. So na sijui kama atakuja, lakini mimi nilipendekeza kumwambia apumzike. Lakini kama akija nitafurahi kumuona.
Yuko yani kuumwa kwake ni amelazwa ama yuko nyumbani tu?
Yuko nyumbani anatumia dawa ya.
Support ya wasanii wenzio ikoje?
Support iko nzuri, nzuri sana.
Wow.
Support yake mume wako kwenye hili vipi?
Ya mume wangu. Yaani niseme kama unajua ni ubavu wangu, so unapozungumzia CEO Nandy the African Princess, ujue kwamba na ubavu wangu uko pembeni. Anajua kila kitu, kanisaidia vitu vingi sana. Yaani mikataba yangu na wasanii, ushauri, nani aanze kutoka, yani vitu vingi, hata uzinduzi, organization, kila kitu.
Okay. Nandy, mimi nahisi swali langu la mwisho, sorry bro.
Sawa,
Oh, yeah.
Wewe na Billnass ni ubavu mmoja au mwili mmoja sasa hivi. Lebo ni CEO ni Nandy na wewe ni familia ya Billnass na Nandy.
Yeah.
Billnass akitaka kufungua lebo, it means na yeye anataka kufungua ya kwake au kutakuwa na share. Na je, wakati unaanza maamuzi ya kuweka wasanii wa kike, yeye kama mwanaume hakuwa na kingana na wewe labda bwana, hii ni ya familia nani?
Hapana, kwanza biashara yake ni yake, yangu ni yangu. Kwenye yake na msupport na kumshauri kama mke, kwenye yangu anasimama kama mume, lazima mume asimame kwa mke wake kwa kila kitu. And wasichana ni kitu ambacho yeye mwenyewe alishangaa, why? Kwa nini umeamua wasichana? Nikamwambia najua unajua kwa nini naamua wasichana, kwa sababu nahitaji kuona wasichana tukiwa wengi. Tu yuko huku, yuko huku, na natamani siku hata sipo duniani kuna watu nyuma wanikumbuke kwa kitu fulani special.
sawa. By the way, umezungumzia kuhusu swala la mikataba. Umesema.
Na Billnass mlikaa mkapitia mikataba ya wasanii, mkaangalia hichi kiko right, hichi hakiko right, haikukopeshi kwa namna ambavyo game this time inaendelea. Issue za record labels zinaonekana kama ni unyonyaji, watu wanateseka, watu hawapati stahiki zao kwa wakati. Wewe kukurudisha nyuma kwa namna fulani, kutokujihusisha kabisa na masuala ya lebo.
No, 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 no. Kila kitu ni makubaliano. Nakaa na msanii, tunakubaliana naye. Investment anaiona. Uzinduzi tu umeuona.
Yeah, sure.
Hii ni investment kubwa sana. And kuna vitu vingi, yani anavokuwa anazinduliwa leo kwa mwendelezo, hata watu wenyewe nje wataona kazi imefanyika. Na msanii anajua kabisa black and white. Haya mambo tu ni vikombe vinakuwa vinapishana kwenye lebo, hatuombei kwetu. Yeah.
Kitu gani zaidi huwa unamsihi ukikaa naye? Yaani huwaga unamsihi sana.
Ajue nini anataka. Na asiniangalie mimi kwamba yuko na wala nilimwambia hata si inspired na mimi kwa sababu tuko pale tunafanya naye kazi, natamani awe mkubwa zaidi yangu mimi. Hicho ndo ninachokihitaji kutoka kwake. Yaani nimemwambia natamani miaka 3 mbele nikuone mbali kushinda hata mimi ambapo hapa nilipofika. Yaani mbali ambapo mimi sijawahi kuwaza kufika, yeye afike.
Venue ni nzuri, red carpet ni nzuri. Tunajua hata hicho anaitwa kukiendesha bali kitakuwa kizuri. Investment yake ikoje? Tusikie tu ili tuweze kujua hata mtu anavyosainiwa. Kuna kama wengine wanavyosemaga bana, tusije ukasikia tu mbeleni baada ya kutoka, wewe niliweka kiasi hiki. Wewe tuambie tu kwa ufupi.
Ni ngumu sana kusema tumeweka kiasi gani, kwa sababu unajua mambo ya lebo yako katika pande mbili mbili, nini vina vitu ni vingi. Kuna kama hivyo uzinduzi, akitoka hapa kuna media tours, kuna videos, kuna collabos, yani ni vitu ni vingi. Ye mwenyewe branding kama msanii, ukimwona tu pale utajua kwamba kabrandiwa, kwa sababu I'm 100% lazima pia tutaonyesha maisha yake ya zamani alipotokea.
Ni Nandy peke yake ama kuna mtu mwingine nyuma yake anampa support backup?
Ni Nandy peke yangu.
Nandy peke yake.
Yeah.
Samahani Nandy, nilikuwa nauliza kitu kidogo. Tumeona swala la mikataba kama ulivyolizungumzia, lakini pia na usajili wa wasanii BASATA. Sijui hili umezingatia kabla ya kumpeleka kwani au kumintroduce kwa Tanzania?
Of course ameshasajiliwa BASATA. Kila mahali amesajiliwa. Yaani yule leo anasimama pale ni msanii aliyokamilika kwenye kila kitu.
Hivyo unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana ninaupenda moyo wako.
Alei.
Nimemwona umemposti mtu wa
Samahani kakangu.